Karibu sana ndugu mtazamaji Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kusikiliza matangazo yetu. Ikiwa ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, saa 7 Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na unaendelea kufuatilia Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Tunatiririka hivi. Matatizo ambayo Kongo iko inapitia mara mingi ni kutokana na viongozi mbalimbali wa sekta mbalimbali, pia uimarishaji wa mambo ya kimsingi ndani ya uongozi wa Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndio inasababisha Kongo sasa hivi ina stuck, yani inaganda. Sasa kuna baadhi ya pisti za solution ambazo zimetolewa. Kwanza tutakwenda kumsikiliza huyu jamaa, ametoa baadhi ya pisti zake za solution ambazo tukizitumia maybe tunaweza kupata usalama wa kudumu. Ila kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo watu wote mnahitajika kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia hii operation. Tumsikie kwanza huyu kisha tutakuja kuongea mambo mengine.
Zangu wote Wakongomani mahali walipo duniani, mulie, mulalamike, pige chini, seme Kifransa gani? Kabla sijaingia huko Nord Kivu na watoto 1770, ninawapia hakuna vita ambavyo vitaisha kule. Hiyo vita kwangu Magote Kasome Amido Daudi wa Kongo ni ya 3 semaines tu, au nikikawia ni 4 semaines, un mois. Vitu vitatu vikubwa sana ambavyo vinaua hii Kongo yetu: corruption, corruption, corruption au wizi, Kutoka sura 20 na mstari wa 15. Mawaji, Kutoka sura 20 na mstari wa 13. Uongo, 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 Kutoka sura 20 na mstari wa 16. Nchi imeuzishiwa. Kama hatusimami sisi wenyewe, nchi imeenda. FARDC haikosi nguvu za kupigana. FARDC ina nguvu nyingi sana za kupigana, ila ndani ya FARDC muna Wanyarwanda wengi sana Watusi, wengi sana Watusi. Mnyarwanda atampiganisha mwenzake Mnyarwanda? Mnyarwanda Mtusi atampiganisha mwenzake Mnyarwanda? Nzuko demi yake wa huko Butembo, rafiki yangu, acha kulia, unajua, unaona. Article 64, article 63 kwanza na article 64 ya constitution yetu inasema nini? Mkongomani hapendi umwambie ukweli. Ningekuwa ninawaambia muniletee silaha, twende tunaua watu, twende tunaiba watu, twende tunaaleve watu, twende tunawanyanyasa watu, kama mlishasimama sana kwa wingi. Lakini vile ninaomba silaha za amani, za kuleta amani, za kumaliza vita, hamtafika. Mliniambia mtafika, tutafika, tutafika, tungali tutafika, tutakuja. Wakati gani sasa mtafika? Wakati gani sasa mtafika? Na nchi inaenda. Wakati gani sasa mtafika na nchi inaenda? Nauliza, wakati gani sasa mtafika na nchi inaenda? Muje nimalize hiyo vita. Muje munikamate tafadhali, niende nimalize hiyo vita. Kesho mtasikia Butembo inaanguka. Kesho kutwa mnasikia Beni inaanguka. Mtondo mnasikia Goma inakamatwa na M23. Je, njo mtaamua? Ninawauliza, je, njo mtaamua? Nabii mweusi wa kwanza barani Afrika, Magote Kasome Amido, Daudi wa Kongo, Zaburi sura 89 na mstari wa 20 hadi 23. Numero WhatsApp +243 97 40 334 135, RDC, province du Sud Kivu, territoire d'Uvira, cité de Sange, avenue Mapera, Magote, Kasome, Amido.
Naam, nafikiri tumemsikiliza. Kwa wale wenye kuwa na upeo fulani watakuwa wameelewa na wanaanza kuchukua madisposition. Kwa sababu Wakongole kama huko nawaambia kitu ambacho kiko juste, quelquefois wanaonaga ni utani. Kuna wakati Bitakwira alisema que les Congolais, si on leur dit la vérité, ils s'énervent, mais si on les trompe banafurahia ile. Ukiwaambia ukweli mkongomani anakuchukia, anakuona uko mtu wa ajabu sana, lakini unapokuwa unamdanganya mdanganya ndio anakuona mtu wa maana. So hiyo inakuwa ni hivyo. Ndio maana hata pia B1 TV wakati tuko tunaongea ukweli tunaonekana kwamba vile tunawakera watu wengine, yani kama tunawakwaza watu wengine, ushaelewa? Lakini hii yote ni dalili tu za kutaka kutengeneza mambo ikae sawa, kuonyesha umma, mataifa jinsi mambo iko inaendelea. Baada ya hapo pia tuliweza kupata ujumbe mwingine kutoka kwa mtu ambaye ni wa karibu na Baraka1 TV na anafuatilia vizuri sana Baraka1 TV kutoka Afrika Kusini. Alikuwa na ujumbe wake, na huu ujumbe ni wa muhimu pia, ni lazima tuweze kuusikiliza, kisha tutakuja kupata majibu. Haya majibu ambayo tunasikiliza kutoka kwa watu mbalimbali yanajenga, sawa, yanajenga taifa na watu wanakuwa wako wanapata mawazo ya nini wafanye ili kuweza kuboresha nchi, jinsi uongozi kiujumla huko unatembea. Hebu tumsikilize.
Baraka1 TV za asubuhi, sisi hatujambo, sijui nyinyi. Mimi niko nazungumza kila siku, wala sitachoka kuzungumza. Kwambia ile vita ni politiki ya rais na Kagame. Niko nawaambia, mimi sitachoka kuzungumza, niko nawaambia ni ukweli. Ile ni karata iko nachezwa, ni karata iko nachezwa, kwa sababu nitakuwa narudilia hata turu 10, turu 50, sijui turu ngapi. Nitakuwa nawaambia nini? Ile ni karata ya rais mwenye yupo kwenye madaraka. Weko na wachezea Wakongo akili kwa sababu hawaoni kinachoendelea. Hawaoni nini kinachoendelea. Wangelikuwa wanaona kinachoendelea, nikizani wangetambua kila kitu kisi kinavyofanya. Kwa sababu gani? Angalia wakati Wakongomani wanapambana, wanachukua baadhi ya maprovince, haipiti wiki wala mwezi utasikia tayari imeshakamatwa tena. Angalia M23 inapochukua baadhi ya sehemu, haipiti mwezi wala miezi miwili tayari waishaichukua. Pale mumeshakuwa uchafu. Uchafu ushakuwepo sehemu mbili. Sehemu ya kwanza uchafu ushakuwa kwenye wazalendo na uchafu ushakuwa kwenye jeshi. Kivipi? Zile sehemu wanapambania ni sehemu kuna maalimasi mengi sana, kuna maoro mengi. Kadri wanavyokwenda na pambana, kuna baadhi wala wakuu wanafaidika, kuna baadhi wala wakuu wanafaidika, wanazipata, wanafanya business. Sasa mimi leo napata sehemu tumefurusha M23, afu ile sehemu iko mali. Unafikiri ndapambania maslahi ama ndapambania nchi? Ndapambania maslahi.
Napambana nini? Maslahi. Cha kwanza ni kitu kenye akieleweki. Serikali na terrorist ni vitu viko viwili tofauti. Terrorist hakunaga siku anaweza kamshinda rais nguvu, haijawahi kutokea. Unaweza kahesabu, mnaweza mkahesabuni province ngapi za Kongo zimoemo wa terrorist? Unaweza kanisabilia zikiwa nyingi ni 6 au ni 7. Sasa Kongo kuna province ngapi? Kwa nini zile nyingine hazina wa terroristi? Zote provinces. Kwa nini nyingine hamna emo M23? Huwezi kaniambia kama ni Kongo nzima ndio kama M23. Ndio ungekuwa Kongo nzima ndio kama M23, kama tayari washakamata nchi kama Syria. Sasa ukiangalia huo mchezo unachezwa na nani? Na serikali yenyewe. Kwanza serikali ni kingani, narudia mara mbili mara tatu, serikali imeingia kwenye madaraka, hakuna siku iliwahi kubadilisha serikali, hamna siku hata moja. Wale aliowakuta walikuwa wanafanya uchafu na ule rais ambaye mpa kwenye madaraka ndio wenyewe ameendelea nao wale wale. Sasa leo unasema eti yule rais alikuwa kwa madaraka amekuwa mchafu, na wakati uko unatumikana na wenye yeye amepanga ni serikali. Waoni kama ni vitu viwili viko tofauti kabisa hapo. Sasa angalia mchezo kisi unachezeka wa maajabu. Baadhi ya M23 inakuwa natumia Wakongomani kwa kuzungumza mambo ya kutukana nchi, kudharaulisha nchi. Nijiulize, kuna matunda hapo yatapatikana? Afu kuna kijana mmoja amekometi amesema hakuna siku mwizi anakulaga kuzidi mwenye sehemu. Braza, mwizi anakula. Wezi wa siku hizi wanakula, wanakuchukulia kila kitu, au baki hata na ile moja unayefikiria. Sasa eti toka wamekuliaga watachoka tu, watachoka na wakati uko naua. Atulilie kula, ingekuwa basi wanakula kuna amani, wanakula awaui, afadhali wangechukuaga tu moja kwa moja tu, haina shida. Lakini sasa tatizo nyingi inaumiza watu, wanaua tena wanabaka, ndio tatizo inaumiza watu. Unafikiri kama wangekuwa wanachukua waui, nani mwangezungumza? Kwanza mimi mwenyewe msingewahi kusikia comment. Ingekuwa tu wanachukua tu, lakini watu wanaenda kwenye mashamba kulima, wanarudi, wanafanya biashara yao kama kawaida, na wao wanafanya mambo ya kuchukua alimasi, maoro. Hakuna ungeona nani kwenye comment yangu eti oh hivi na hivi. Hapana. Chenye watu wanazungumza ni ile wanaua na wanabaka. Sasa hiyo yote wanafanya kwa watu hawana hatia, kwa watu wenyewe hawashughuliki hata na senti tano hata kidogo. Wameshawaachia mambo, lakini bado wanaendelea na nyanyasa yatima na watu wenye hawana hatia, mabibi, watate, watu wazima walipata mateso utotoni, tena na kuuzeeni, tena mateso yanaendelea. Sasa siku gani atakuwa na furaha ya nchi yake? Haitawahi kutokea. Cha kufanya kenye kiko hapo, Kongo ina wahamiaji haramu wenye kutumia silaha wa nchi nyingi sana, wenye wanachukua uraia kwa nguvu, kutokupewa uraia ila wanaichukua wenyewe kwa nguvu na wanaipata. Kwa sababu rais ni moga, kwa sababu rais weko namtisha. Unafikiri hapo kwenye Kagame anang'ang'ania kusema ana watu wake na mnawaona Ni nini? Jua anajua mtafanya kitu. Jua anajua kituma tu kijeshi mle ndani kwa Kagame, basi huyo rais tuhesabu hata miezi 6 itafika mtamkosa. Ndo kwa maana na yeye iko natumia ile midomo. Ile midomo anatumia ni nini? Ni cheche tu kwa sisi raia tukae tunajua kama iko na uchungu wa nchi, lakini na yeye amekaa bwako. Mali za Rwanda zinaenda wapi? Katari kwenye yeye amekwenda, ndio kwenye mali za Rwanda zinaishia. Maoro za Kongo zinaishia Katari, na yeye amekwenda Katari, amezifata kule Katari. Sasa unafikiri amefuata nini kule brother? Wewe unashajua mbaya wako anauzishaga vitu vyako sehemu fulani, unakwenda kule kumuonya au unakwenda kule kumfungulia kesi kwa sababu ananunuaga vitu vya wizi. Kwa sababu kuna nchi zingine ukinunua simu ya wizi mwenye naye akisha kuona akienda polisi, kitu cha kwanza wanakuombaga ni receipt. Kama una receipt unafungwa. Sasa Felix najua anakwenda kule, sidhani kama Rwanda anawapatiaga Katari receipt. Sasa Katari hawana receipt. Sasa anaenda kule kufungua kesi kama gisa alifungulia kesi Apple, au anaenda kuomba ushirikiano na yeye kuuza maoro. Sasa hata kama akiomba ushirikiano wa pamoja na Kongo, si unaona kama kuna politiki yenyewe iko eko. Yaani mnafiki unaenda tena kwa mnafiki. Ule ananunua, anajua kama ile mali ya Rwanda anapata sio ya Rwanda, yanatoka Kongo. Sasa Felix anaenda kule kuomba ushirikiano wa nini? Kusudi amnunulie Kongo, asimnunulie Rwanda, na wakati Rwanda anatoa kwako kwa wizi. Ah brother, hiyo vimoja ni comedy tuko tunafanya, yani ni comedy yenye marais wetu wako nafanya kabisa. Wana msimamo. Mwenye yuko na msimamo na wake narudia tu ni wanani? Ni wawili tu. Ibrahim Traore na mwingine tu tumeshamsahau ni Magufuli. Ndio wale ndio walikuwa na uzalendo wa nchi. Ukisikia mzalendo njoo. Hapana kusema mzalendo eti rais wa Kongo ni mzalendo. Hapana. Mnakuwa mnakosea maana mzalendo, mnakuwa mnakosea maana mzalendo. Kidogo ukisema wazalendo wale wazalendo wako napambania kule na lakini sasa na wakuu wao waishachafuka na wenyewe waisharibika, washafuata mwondoko wa M23. Lakini wale wa chini wanakufia kwenye hatia, hawajui ni nini. Chenye kipo hapa mwenye anawisha watu ni rais, kwa sababu yeye ndio mwenye yuko kwenye madaraka. Jamani, mimi sitakuwa nazungumza kila siku. Yeye ndio mwenye maamuzi ya kusema sitaki, sitaki, nataka, nataka. Kesho nataka ile sehemu ungue yote, na inaweza ikaungua kwa dakika 2 na mambo akaisha papa. Kwa nini anaogopa? Unafikiri akishafanya hivyo, akishawamaliza wote M23 wote pale panabaki kimya. Hata kama Umarekani ikiongea haitamuweza. Kwa sababu gani? Wale wachafu ndio wenye weko na walikuwa na wale marais wa nyuma wale. Sasa akiwatoa kwenye nchi ni vigumu sana kusema waingie tena kwenye nchi. Juu akiwatoa itabidi apange politiki nyingine. Sasa na ile politiki kwenye iko sasa, mziki ni mgumu ndugu zanguni. Haya, anapambana na M23 kwa kuwapiga, na wakati M23 kuna baadhi weko serikalini wanacheza nao mchezo mmoja. Haya, wanatoka M23 washamaliza. Sasa serikali wakati ulifanya nao kazi umewaacha, ulishindwa kuwatoa. Kitu gani kitaendelea? Utawatoa ama utaendelea nao? Jibu haipatikani. Ni mtihani, ni mtihani mkubwa, ni mtihani kweli. Yaani ile nchi sijui tukingali kwenye mtihani mkubwa kwanza kusema ile nchi ikamatike tuipate, kingali kwenye mtihani mkubwa sana. Mkubwa mkubwa mkubwa. Cha kwanza tunaanza kwanza, angelikuwa kuanza kule kule kwenye serikali yake, anabomoa wote hapo sasa ndo anabadilisha sawa wakuu wa kijeshi, akisha njoo kazi inaanza sasa. Juu kazi iko tofauti. Wale wale wakuu wa kijeshi ndio wanafanya kazi na wale wa serikali weko kule kukunani Kinshasa. Eh bana, muwapatie wale watu. Unajua bwana, hawa ndio wanafanya sisi tunaishi. Hawa ndio nafasi tunaendelea. Kama wewe hutaki, wanarudisha na sehemu. Sehemu wamekamata, wanawapatia tena M23. Haya, washakamata Misisi, kichwa cha nani? Kichwa cha biashara, kichwa cha kila kitu pale Misisi. Unajua Misisi ni control ya vitu vingi. Haya.
Tayari Masisi hiyo ishakuwa mikononi, imeshaanguka kwenye mikono ya waasi. Na ni sehemu walikuwa naitaka, hakuna sehemu hata moja wataki, walikuwa naitaka sana, wameshaipata. Mko na ndege, ndege zimepigana kuonesha tu bule buma territoire sijui bule buma sehemu budogo budogo, mko 23 wawili sijui watatu, mnatumia ndege. Eti, tuache politiki ya hivyo bwana, mwenye kuna uisha Kongomani ni rais bwana. Juu rais ndio mwenye maamuzi na rais ndio mwenye anaweza kafanya kila kitu. Si wenyewe tuko tunajiuisha. Sisi toka tuna comment hivi hivi kwenye WhatsApp hivi hivi.
Na big up sana kwa wote ambao mko mnaitizama Baraka1 TV. Tunasema shukrani za dhati sana kwa nyinyi wote na tunatakia heri ya mwaka mpya. Maana bado tupo kwenye mwezi wa kwanza, ni mwezi wa mwaka mpya, na kila mtu, ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnapatikana, kuendelea kuwa pamoja na B1 TV na kuendelea kuisupport kwa kila namna. Maana nyinyi ndio watu pekee ambao mnatupa nguvu, na hivi tunaelekea K30. So big up sana kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia kwa Ramaki kutoka Afrika Kusini na wengine na wengine kutoka Marekani, Australia, US, wapi Canada, Europe, South Africa, huko Kongo nzima. Tunasikika vizuri sana maeneo yote ya DRC, na kweli ni jambo la hamasa kubwa kuona kwamba tuko tunasikika. Nafikiri tumesikiliza hizo jumbe mbili, tutakwenda kuzifanyia kazi na kila mtu atajua nini cha kufanya kwa ajili ya kutafuta amani ya kudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na jambo jingine pia, Operation Saidia Mzalendo bwana, ndugu zangu, iko inaendelea. Sawa? Sisi kama tunafanya hii operation sio kwa nia mbaya kabisa, hapana. Hii operation ni kwa nia njema ya kutaka kujenga taifa. Ni kwa ajili ya kutaka kujenga taifa. Saa ngapi? Saa 9 tutazungumzia kuhusiana na Bweremana jinsi ilivyoanguka mikononi mwa FARDC baada ya mapigano makali, na hivi Masisi inazingirwa na FARDC na Wazalendo. M23 hawana pa kutoka, hawana pa kuingia, licha kwamba kuna renforts zilikuja za M23 zinatoka Rwanda, forces special zinatoka Rwanda, ziko na maconvoy karibia 5 hivi, ziko bien armées, ziko zinakuja, lakini FARDC wanazingira Masisi. Tutakuja kuongea hiyo majira ya Kenzero. Kwa hiyo usitoke pembeni ya TV yako, endelea kusubiria mambo mengi kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town, DJP. Kwa mengi na zaidi tukutane pia hiyo Kenzero.